Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, niko na Mudi, mtoto wa marehemu Hashim Kambi. Niko naye hapa, tutazungumza naye, lakini pia tutafahamu babu yetu nini hasa kilikuwa kinamsumbua mpaka umauti ulipomkuta, na siku ya leo tunaelekea kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele, kwenye mapumziko yake yalomema. Mungu amsamee, amsamee madhambi yake, ampe mwanga wa milele kwenye kaburi lake. Amin. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na msiba.
Shapo.
Tupate kufahamu vizuri jina lako, lakini pia ni mtoto wangapi kwa marehemu Hashim Kambi?
Jina langu naitwa Mohamed Hashim Kambi au Ramsey Junior Kambi. Mimi ni mtoto wa pili kwa marehemu Hashim Kambi. Ni mwanamume pekee, tupo tumezaliwa watatu, wanawake wawili, mwanamume peke yangu.
Asante. Baba ana watoto wangapi?
Baba yangu ana watoto watatu. Ana Shamimu, Rahma na mimi Ramsey Junior.
Poleni sana. Natamani kufahamu mzee alikuwa akisumbuliwa na nini hasa?
Mzee bwana, utu uzima ulikopo tayari ushamuingilia. Alikopo afya yake ilikopo sio nzuri, kwa sababu utu uzima, unajua ukishakuwa mtu mzima miaka 72 sasa maradhi mengi yanakutembelea tembelea. Sema ni na moyo ni tatizo kubwa, ni mshtuko wa moyo. Utu uzima naye mshtuko wa moyo naye ndio tatizo kubwa sana lilomsababishia matatizo.
Kabla ya mauti ulipata kuzungumza naye?
Kabla ya mauti wiki mbili zilizopita nilizungumza naye, na jana alipotoka Tabora naye nilizungumza naye.
Okay. Mlikuwa mnaongea nini?
Jana asubuhi alinipigia simu sababu akirudi safari ananiitaga sehemu tunakaa tunaongea. Kama ana chochote kitu kubwa ananiambia, hii zawadi yako nenda nayo kwa mke wako, na aliniambia saa 10 tutaonana.
Jana hiyo.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu hajapenda, imefika saa 8 Mwenyezi Mungu kamchukua, sijaweza kuongea naye tena.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ulipigiwa simu kabla ya umauti kumkuta ama ulipigiwa simu baada ya umauti kumkuta alipopelekwa hospitali?
Akati anapelekwa hospitali, hajafika hospitali akawa ameshafariki.
Okay.
Na ndio nikapigiwa simu.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo wakati maradhi yanamkuta alipokuwa kazini kwake hakupigiwa simu, ulipewa taarifa baada ya kupelekwa hospitali.
Pale pale kazini kwake alikuwa tayari moto kashakata hospitali tu amempeleka, lakini moto alikata pale pale kazini kwake kati anafanya anaingiza sauti.
Anaingiza sauti. Okay. Sawa sawa. Poleni sana. Na kubwa mno ni ilikuwa tu maradhi ya kawaida.
Shapo. Kubwa ni maradhi ya moyo, ukishakuwa mtu mzima. Unajua mtu akiwa mtu mzima kuna maradhi mengi, kisukari, moyo na inasumbua wazee wetu.
Na baba alikuwa anaumwa na nini hasa?
Baba bwana, umwaji wake kitu kikubwa sana ni hiyo maradhi ya moyo tu.
Ni maradhi ya moyo.
Ya moyo, kwa sababu hajana tatizo lolote, sababu siku zote tunapiga naye story na mimi hamna kitu nimeumia sana. Ni babangu, ni rafiki yangu, ni sio baba yangu, ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Alikuwa mtu aina gani enzi za uhai wake?
Enza wake sijawahi kuona baba kama yule kwangu mimi. Nikaacha pengo kubwa sana kwangu mimi. Jambo langu mimi ndio lake langu mimi. Tunasaidiana kwa vitu vyote kama mtu na rafiki yake.
Sawa sawa. Wakati unazungumza naye kipindi cha uhai wake ama enzi za uhai wake, mlikuwa mkizungumza hasa kuhusu nini? Alikuwa akikwambia nini hasa?
Kitu cha kwanza alikuwa ananisihi sana kwa sababu mimi ni baba mwenye watoto wawili. Alikuwa ananisihi sana, Mudi, leo na kesho nikiwa sipo, naomba uendeshe familia kama mimi ninavyoendesha familia na ninavyoishi na watu. Kitu chingine ninachojivunia baba yangu ni anaishi na mtu wote. Ni mcheshi hata pale mtaani, ajivunii usanii wake wala umaarufu wake. Kila mtu anaongea naye anacheka naye.
Natamani pia nipate cha kwako. Wewe umejifunza nini kutokana na maisha haya mafupi ya babako?
Kitu chingine nimejifunza, kwanza nimejifunza kuishi na watu vizuri, nimejifunza kukaa na watu na jamii tofauti. Babangu mimi alikuwa mbagui mtu, maskini, tajiri, mwendawazimu, chizi, wote anaishi nao. Hicho kitu nimejifunza sana. Alikopo star, lakini maisha anayoishi ni maisha ya kawaida. Kila mtu rafiki yake, kila mtu ndugu yake.
Mimi niseme asante, pole na msiba.
Asante sana, shukrani.
Bwana katibu au ndio unamfanya Mungu. Wewe alimakamu bwana.